Unaanza hivi. Roho atakaposhuka huwa anashuka na package yote. Tashangaa utaanza kutabiri. Lakini tabiri manake utapokea uwezo wa kiungu utakaokuwezesha kufanya mambo ya kimungu ambayo kwa akili zako huwezi ukayafanya. Na kisha baada ya kupokea au baada ya kutabiri utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha na kuwa watu wengine. Roho Mtakatifu, ulikuwa malaya, ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mhuni, ulikuwa umepindapinda, ulikuwa na mambo ya sirisiri, mnafiki, mbea, kazi kuchonganisha, unachukua neno hapa, unapeleka form 1, unatoa form 1, unapeleka form 3, na kila unaposoma unaanza kugombana. Roho Mtakatifu akija juu yako, Roho Mtakatifu akija juu yako, umbea kule, umalaya kule, wizi kule, kila kitu kule, tabia zote za kishenzi, tabia zote za kishetani zinapinduliwa miguu juu, kichwa chini. Halafu inapandwa tabia ya Kristo ndani yako. Maana huachi mtupu. Ukitolewa, ukinyang'anywa kitu fulani unapewa kingine. Roho anapokuja, hicho ndicho anachokifanya. Kwa nini leo wengi wana struggle kushinda dhambi? Yaani mwingine kuangalia tu pornography, kuacha kuangalia pornography, alishajaribu lakini imekuwa ngumu. Yaani ni kama kwenye hii mikono kuna vitu fulani vimeachiliwa. Akijizuia siku moja, ya pili, ya tatu, ile shauku inambana mpaka anasikia kuchanganyikiwa. Unashangaa ameenda amebeba, kama alikuwa na bando anaenda kuweka na bando, halafu usiku wa manane yuko. Halafu mtu huyo anatarajia eti siku moja asimame aseme mimi ni mshindi, nimeushinda ulimwengu, nimeyashinda mambo ya dunia. Wakati unaangalia pornography, unaangalia picha chafu, huna break, huna mipaka, macho yako kila kinachopita mbele yako unakodoa tu, kila kinachopita karibu na masikio yako unakisikiliza tu. Sasa nataka kuingia tena kwenye mambo ya utandawazi. Nguvu ya kukuachisha hicho kitu. Nataka niwaambie iko nguvu ambayo ikiingia ndani yako, na hii nguvu inatolewa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, matendo yote ya dhambi unayoyajua anakunyang'anya huo uwezo, anayafukuza, anayatimua nje, anakanyaga, anayatimua kule nje, halafu anaweka, ana install, anafanya installation ya tabia ya Kristo ndani yako. Ulikuwa unaongea matusi, ghafla matusi yanakata. Ulikuwa unaruka mdomo wako mchafu, unajibu watu vibaya, mpaka watu wanashangaa, fulani umekuwaje? Mbona siku hizi umekuwa mpole sana? Sasa watu wakianza kukuuliza hivyo, wewe wajibu jibu moja tu, ni Roho Mtakatifu amenibadilisha. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amenibadilisha. Roho Mtakatifu amenitengeneza. Roho Mtakatifu amenifinyanga. Ameondoa tabia ya zamani, ameondoa tabia za kishetani, ameondoa mambo yasiyofaa, ameweka tabia ya Kristo ndani yangu, maana mimi ni mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Yesu anakugeuza, anakufinyanga, anakufanya uanze kuonyesha tabia yake. Nikiwa natokea Malawi mwaka 2022, 21 kama sio 22, 22 mwezi wa Disemba, nilipoingia kwenye basi, nilipokujitambulisha hata mimi ni nani, lakini kitu cha kwanza ananiuliza, are you a pastor? Sasa nikaanza kujiuliza, ameona nini? Hanijui, simjui. Are you a pastor? Je, huyu ni mchungaji? Ameona kitu gani? Iko hivi, Ukristo sio maisha ya siri. Ukristo ni maisha ambayo huwa yanawekwa wazi kwenye maisha yetu, kwenye macho yetu, kwenye mikono yetu, kwenye midomo yetu, kwenye miguu yetu. Anayeweza kukubadilisha. Ulikuwa na mazoea ya kushika chuchu za mabinti. Wakati mwingine, wakati wa giza, mnafananishana mahali fulani kwenye kificho, mnakula romance, mko hapo kwenye kambi, mnatoroka muda fulani, mnaanza kufanya vitu vya namna hiyo. Sasa anayeweza kubadilisha hiyo hali, usisikie msukumo na ujisikie vibaya hata kuanza kufanya hivyo, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa kweli? Mnanielewa kweli? Mnanielewa? Unatoka usiku, unaenda night club. Anayeweza kukubadilisha ni Roho Mtakatifu akiingia ndani yako. Miguu yako anaidiscipline, ikitaka kuchomoka kwenda mahali pasipofaa, Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yako, anasema uko hapa kufai. Unarudi kwenye shuka lako, unalala mpaka asubuhi, unaamka, unaamkia nyumbani. Hata kama ulikuwa na appointment na mtu, inakufa kifo cha mende, just like that. Lakini nalala chai, haijalishi appointment yenyewe ilikuwa ya maana namna gani. Ukikutana na Roho Mtakatifu, umekutana na nguvu ya kukubadilisha kutoka kwenye ugiza na kukuleta nuruni. Maisha, matokeo yake unafika mahali maisha yako ya Ukristo wanaanza kuyasoma watu, wanasema huyu kijana kweli ameokoka. Mwaka wa 94 tukaja pale Magu kwenye kambi ya vijana kama hivi tu hivi. Wakati ibada inamalizikia, yakalipuka mapepo. Mimi nikaenda pale nikaanza kukemea yale mapepo. Nakemea mapepo, nakemea, nakemea tukiwa na wengine. Mtu ananigusa mgongoni. Huku nakemea mapepo. Mtu ananigusa mgongoni. Nilipomwangalia akaniambia unaitwa. Nikamuuliza na nani? Wewe twende tutamuona. Nikaanza kukemea pepo. Mngekuwa mnaijua hii story. Nikaacha kukemea pepo. Nikamfuata huyu jamaa. Tulipofika nje, kwa sababu ilikuwa ni kwenye hema, tulipofika nje nikamuuliza, nani ameniita? Sema wewe twende tu utamuona. Roho Mtakatifu akaniambia pale pale, unakoenda kuna hatari, kwa hiyo kaa makini. Ndio maana nawaambia kwa nini tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Namuuliza ni nani? Ah, wewe twende tu utamuona. Akaenda kuniacha kwenye kundi la wasichana. Akanitelekeza hapo. Hata hajaniambia huyu hapa ndio kakuita. Akanitelekeza. Sasa nikaanza kushangaa shangaa tu na heshima zangu hizi. Ni nini? So by then tayari nilishaanza kuwa mhubiri. Baadaye nikawauliza, nikapata the courage to ask them, jamani, katikati yenu is there anyone ambaye ameniita? To baadaye kisichana fulani Kafanya mbwembwe zake kwanza pale ndio kikachomoka. Ni mimi. Ehe, unasemaje? Saa 2 za usiku. Saa 2 za usiku hakuna umeme. Sikiliza alichoniambia, naomba kalamu. Nyinyi wadada nyinyi. Nyinyi wadada nyinyi. Nyinyi wadada nyinyi. Bwana awaponye. Bwana awaponye. Ameniachisha kukemea pepo saa 2 za usiku. Hakuna uwezekano wa kuandika wakati huo. Anasema naomba kalamu. Sasa kwa sababu Biblia inasema sisi huwa tunafanya wajinga kwenye mambo ya dhambi. Hata akili ya kujiongeza anamaanisha nini? Mimi haikuwepo. Yule jamaa aliyeniita ndio akanisogelea. Wewe vipi wewe, mbona unazubaa? Nini wewe? Ndio wangu kafunguka hapa. Hivi kumbe nimeletwa kwenye mtego huu. Niliwabadilikia. Hatukuachana vizuri. Mimi nikachukua zangu na wao wakachukua zao. Na unajua amenijuaje? Kwa sababu nilikuwa nasimama kila siku mbele, napiga gitaa, naimba vizuri kama unavyosikia, si ndio? Kwa hiyo ikawa imemaliza. Ameeneza habari kwamba eti usiku ilipofika si saa 8, si saa ngapi, eti alikuja mbwa darasani kwetu tulipokuwa tunalala, nikajifanya namfukuza yule mbwa. Alafu tukatoka naye tukaenda kufanya yetu. Sasa ile habari iliposikika, nataka nikwambie nguvu ya kuishi maisha ya nuruni. Watu waliposikia, jambo la kwanza hawakuamini hiyo habari, wakaanza huyo binti yuko wapi? Wanauliza yuko wapi huyo binti? Sisi tumtandike makofi hapa. Hano sisi tunamfahamu, hawezi kufanya huo upumbavu. Yuko wapi huyo binti? Tunamtaka. Kwa hiyo mimi hata sijajitetea, nikatetewa na umma. Kwa nini? Maisha yangu yanaeleweka, yanafahamika. Kuwaza kwangu hakufanani hata kidogo na vitu kama hivi. Niwadokeze Roho Mtakatifu ambavyo huwa anafanya kazi. Ngoja niwadokeze jinsi ambavyo alifanya kwangu. Nikiwa kijana sijaoa, ni kawaida mwanaume kuvutiwa na mwanamke kwa sababu they are, mwanaume ni positive charge, mwanamke ni negative charge. Hicho ni kitu kawaida, ndivyo Mungu ameumba, si ndio? Na wala sio dhambi. Lakini mimi kwangu ilitokea hivi. Wasichana ambao ni weusi ndio angalau walikuwa na kamvuto kwangu, lakini weupe wenye light skin nilikuwa nikimtazama hivi nasikia kichefuchefu, nataka kutapika. Nenda chuo chochote, nenda hospitali yoyote, wakakupe maelezo what was the mechanism iliyokuwa inanifanya mimi nikitazama mwanamsichana mweupe nisikie kichefuchefu. Uone kama watakupa maelezo ya kisayansi, huwezi kuyapata. Mwalimu wenzangu hapa anafahamu mke wangu ni cheupe. Sasa ilitokeaje? Nilipokaribia kuoa, Mungu akaondoa hiyo hali. Nikashangaa kakipita kasichana keupe, hali imebadilika, kichefuchefu hakipo. Wakati huo huo Mungu akaniambia anza kuomba kwa ajili ya mke. Unaona calculations za Roho Mtakatifu aliachilia hiyo hali ndani yangu ili mimi niwe salama, nisianguke kwenye vishawishi vya uzinzi, kwa sababu inawezekana mimi wasichana weupe ndio wangenimaliza. Lakini kulijua hilo, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mioyo yetu, akaweka hiyo hali. Nikimwona tu nasikia kutapika. Ndivyo ambavyo Mungu alinilinda ujana wote, sijajua msichana yeyote mpaka nilipooa, na sina mpango wa kujua mwanamke mwingine yoyote hapa duniani. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyotufanya. Yaani jiulize, yale mambo ambayo huwa unayafanya gizani, wewe tafakari tu, gizani wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini gizani? Lala. Na kwenye vificho unaanza unaangalia huko kwanza, hamna mtu, hamna mtu, hamna mtu, na nyuma hamna mtu, alafu unaendelea na biashara yako, alafu unasahau kuangalia huku. Wewe unaangalia tu huku na huku na huku na kule, unasahau kuangalia huku, alafu unaendelea na biashara. Afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye. Dhambi huwezi ukaificha, hata ukifanya gizani. Liko neno la maarifa, tutayaweka wazi. Ukijifanya mbishi, neno la maarifa linafanya kazi. Unashangaa tunayaweka wazi. Mtu mmoja akiwa kwenye mkutano amekaa kwa nyuma kiti cha pili, mtumishi akasema, kwenye roho hii kuna mtu kule nyuma ana shida hii na hii, naomba apite mbele. Jamaa amekausha. Mtumishi akarudia, amekaa mstari wa pili, una shida hii na hii, pita mbele. Jamaa amekausha. Sasa Roho Mtakatifu akaona, ngoja huyu nimuonyeshe kwamba ninamfahamu. Sasa uko mstari wa pili kutoka nyuma, kiti cha nne, na nguo yako ya ndani ni ya rangi hii na hii. Yakamshinda, ikabidi anyanyuke. Tutakuja kuangalia kazi za Roho Mtakatifu. Kazi mojawapo ni kuachilia vipawa na karama. Na mahali hapa kuna vijana wa kike na wa kiume. Bwana ataachilia vipawa kwenye maisha yao. Bwana ataachilia karama kwenye maisha yao. Bwana ataachilia neema. Macho yako ya rohoni yataweza kufunguka. Mwaka wa 94, 95, 96 ulikuwa huhitaji kunieleza unapitia kwenye nini, ningekufafanulia tu, ndugu yangu, kuna hiki na hiki kinaendelea kwenye maisha yako, hata kama kabla hujaniambia. Kwa nini? Liko neno la maarifa. Neno la maarifa ni uwezo wa kugundua au wa kufahamu kitu ambacho kimejificha, lakini wewe umepewa uwezo wa kufahamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini itampendeza Mungu, haya mambo Yatafanyika wakati wa somo hili. Kwa hiyo jipange vizuri. Hakuna kama wewe, hakuna peke yako umetukuka, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Peke yako umetukuka, nani kama wewe? Marko sura ya 16 na mstari wa 17. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, Atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mstari wa 20, nao wale wote wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Nataka niwaambie wapendwa, mauti ya Yesu, mauti ambayo ilimpeleka Yesu msalabani, leo we have reduced its value. Mauti ya Yesu tumeipunguza thamani yake kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini Yesu alikufa pale msalabani kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anatafuta atengeneze watu, atengeneze vijana wa kike na wa kiume ambao ishara hizi zitafuatana na wao, ishara hizi zitafuatana na wao.
Na hao waaminio. Kinachosikitisha, vijana wa umri kama nyinyi, wala hakuna mtu inamuuma kwa nini hayaoni haya mambo. Hakuna mtu inamuuma. Tunaridhika tukuja kanisani, tunakuja na tunarudi kama tulivyokuja. Hatuja, Mungu amekutana nasi, hajakutana nasi, hiyo haituumi. Haituumi. Haituumizi hata kidogo. Mungu amenituma. Nimekuwa nikisema nataka niambukize watu hata wawili tu ambao nataka niwaambie Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Christianity is a movement, is a spiritual movement. Ukristo ni harakati za kimungu za kupindua ufalme wa giza na kuhakikisha ufalme wa Mungu umejengwa kila mahali ambapo Wakristo wanapatikana. And that can only happen kama Wakristo wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye Matendo, sikumbuki ni sura ya ngapi, wakina Paulo na Barnaba kama sikosei, wakafanya muujiza. Muujiza ule ulipofanyika, wale watu wa lile eneo wakasema, wakasikia habari zao, sema walioupindua ulimwengu wametufikia mpaka na huku, wametufikia mpaka na huku, walioupindua ulimwengu. Ukisoma maisha ya Yesu alivyokuwa akitembea, anapita tu sehemu zingine, kumbe kuna mapepo. Akikaribia lile eneo, yale mapepo yanaanza kupiga kelele pale pale, mwana wa Adamu, mbona unakuja kututesa kabla ya wakati wetu? Nataka niwaambie, Yesu alikufa msalabani ili hiyo nguvu ambayo ilikuwa inatembea pamoja na yeye, wewe ndio uibebe hiyo nguvu. Wewe ndio uibebe hiyo nguvu. Ifike mahali unaenda Imetosha, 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 imetosha. Ukristo